Ya bajeti ya mwaka huu hapa katika kaunti ya Turkana, ambao tunazungumza na wao hapa ana kwa ana, na pia ukitaka kutazama pale tazama One Voice TV na pia pale Turkana is my best home TV pale tunaonekana, pia Echami Radio TV tuko pale live live, unaweza ukatuona pale. Leo hii tuko na wageni wengi hapa ndani ya studio, labda tuwape nafasi ya kujitambulisha kwanza, kwa sababu mashabiki wetu ama wasikilizaji wetu wako tayari kuwasikiliza, na pia naona wengi washatuma arafa zao hapa hivi, wanasema tuko tayari kuwasikiliza. Labda tuanze, naona washaanza kupiga piga masimu. Okay, karibuni.
Iko sawa. Kuna. Asante. Inafanya kweli? Okay. Asante. Sisi tumetoka kwenye assembly ya Turkana. Kama vile mmesikia, tuko hapa kuangalia bajeti ya mwaka huu, yaani mwaka 2025 26. Kwa hivyo nataka tuanze kwa maombi kulingana na sheria zetu. Lazima this is the extension of the assembly. We always start with our word of prayer.
Okay.
I want to ask the honorable member for Katilu, who is also the leader, the chief whip majority, to lead us in the word of prayer. Karibu Mheshimiwa.
Asante, wacha tuombe. Ee Mwenyezi Mungu ambaye kwa hekima na wema wako umeteua nyadhifa za viongozi na mabunge kwa ustawi wa jamii na utawala wa haki wa wanadamu, twakusihi ututazame kwa neema sisi watumishi wako ambao umeridhika kututeua ili tutekeleze shughuli muhimu za jamii za jamhuri yetu. Twakuomba ututeremshie baraka zako sisi tuliokutanika hapa na utujalie mambo yote yatakayofikishwa mbele yetu kwa njia ya haki na uaminifu, ili utukufu na sifa zako ziendelezwe na ili kustawisha amani, ufanisi na heri ya kaunti hii yetu na nyadhifa ulizokabidhi mikononi mwetu. Amina.
Amin, amin, amin. Msikilizaji wangu, umesikia kwamba wageni wetu washafungua mazungumzo haya rasmi na maombi. Basi msikilizaji wangu ambao unanisikiliza pale, jamii yote Turkana, pia Turkana mzima hapa Lokichar pia nawakaribisha katika mazungumzo haya au katika mjadala huu ya kwamba tunaongea kuhusu makadirio ya mwaka ya bajeti ya 2025-2026. Basi nitawapa nafasi baadaye ya kuuliza maswali au pia kupiga simu. Wacha kwanza wakaweze kujitambulisha. Wakishamaliza kujitambulisha, basi ndio tuingie katika yale ambayo yametuletea siku ya leo. Karibuni.
Asante sana ndugu yangu. Kama vile tu nataka tu niambiane kwa wasikilizaji wetu ni kwamba tutatumia lugha mbili, pengine hata Kiturkana ikiwezekana.
Ndio.
Pengine sana sana kwa bunge tunatumia lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, lakini kwa wakati huu tunaweza tumia pia Kiturkana ili tuweze watu wetu kusikiza, kupata ujumbe kamili. Kwa hivyo nataka tu nichukue fursa hii kuuliza our secretariat, or rather our clerks wajitambulishe.
Kwa majina ni Lucas Samal, mimi ndio committee clerk.
Asante sana Chair. Kwa majina ni Nixon Ekur, Secretariat ya Kamati ya Bunge ya Bajeti.
Asante sana mwenyekiti. Jina ni Erigai Ikom Wycliffe, ni muhifadhi kumbukumbu wa bunge letu la Turkana. Asante.
Asante sana, peana kwa mheshimiwa.
Asante sana msikilizaji, mimi naitwa Mheshimiwa William Samal Etubon. Mimi ni kiranja wa walio wengi katika bunge la jimbo letu la Turkana, na mimi pia ni MCA wa Katilu Ward. Mimi ni mwanakamati wa kamati ya bajeti.
Asante sana mheshimiwa. Kwa majina mimi naitwa Napiano Patrick, mimi ndio Chairperson for Budget and Appropriation. Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia watu wetu wa Lokichar na wengine wengi ambao pengine wanatusikiliza siku ya leo tuko huku ili tukopeana habari hii. Nasikia mambo ya bajeti ya mwaka 2025 2026, ndio sababu tumekuwa mahali hapa. Kwa hivyo back to ndugu yangu.
Okay, asante sana wageni wetu wa heshima ambao tumetembelea siku hii jioni hii ya leo hapa ndani ya Radio Zaidi ya Radio 95.3 Echami Radio. Kumbuka nayo basi naitwa Marshall bin Marshall Beyo hapa leo hii nilivyowaambia hapa awali kwamba leo hii ni mambo mazuri ambayo tumeyatamani zaidi kujua na pia kuzungumziwa hapa ndani ya radio. Basi natumai kwamba msikilizaji wangu ama wasikilizaji wangu ambao mnasikiliza pale mko tayari kuwasikiliza na kuwapokea wageni wetu wa heshima ambao wameingia siku hii ya leo. Basi tunataka tuingie rasmi katika mjadala huu ama katika mazungumzo haya ambayo yataongozwa na chairperson.
Asante sana ndugu yangu. Sisi tukiwa bunge kuna sheria tunajaribu kufuata sheria yetu na kanuni zote za bunge. Tukiwa huku nje kuna sheria ambayo imetufanya tukuje huku. If I in English slightly, that there are laws and as assembly there are laws that govern us. So there are laws that govern public participation, and public participation is anchored in the law. So like, for example, when you get to a Constitution of Kenya, you find Article 118, 1, paragraph 1B, you will always get issues with public participation. We are supposed to take issues, any law, the budget, other key documents to the public so that we share with them. At the same time, you can also get the same in Article 196, 1B of the Constitution of Kenya, where public participation is anchored. And so this evening we are here as Assembly of Turkana, carrying out our mandate. And the mandate is that we are supposed to reach our people with the public issues. If there is a document that is so key, or the law or an act that we have tumetengeneza, we always take it to our people and we share with them before we conclude. And the laws are so clear that public views are so key. And so that's why we are here this evening. So we are going to move very fast because we have a number of issues to put across and the time with us is limited. First of all, I want to give a summary of the budget. Summary of the budget, for example, during a county fiscal strategic paper, we also carried a county fiscal strategic paper, which is also drawn from the ADP, and the ADP, we draw the ADP from the CIDP, and now we have the budget estimates or the budget proposal.
When you look at governance, we have 420,739,253. That is now recurrent, and that gives the total of governance. The office of the Deputy Governor, we have 30,029,589. There is no development. The same thing applies to the governor. There is no development anchored to it. County Attorney, we have 74,783,064 shillings. There is no development, and that is the total. We have Finance and Economic Planning, 840,012,100 shillings. That is recurrent. Then development, we have a total of 310,050,142 shillings. That gives a sum of 1,150,062,242 shillings. Getting to water services, 80,270,916 shillings. That is recurrent. Development is 370 million. That gives a total of 450,270,916. Getting to health services and sanitation, we have a recurrent of 1,245,954,855. Then development, we have 300 million. Gives a sum total of 1,545,954,655 shillings. Trade, Gender and Youth Affairs, 55,667,940. That is recurrent. Development is 290 million. That gives us a sum total of 345,667,940. Education, Sports and Social Protection, recurrent of 296,637,294. There is no development. That gives a total of 296,637,294. Public Service Administration and Disaster Management, that is 6,530,145,477 shillings. That is recurrent, and then 400 million, that sums to 6,950,145,477 shillings. Then roads, transport and public works, we have 86,875,463 shillings, and development of 60 million. That gives a total of 146,875,463. Agriculture, livestock development and fisheries, 142,518,066 shillings. That is recurrent, and development of 1,134,788,846. That gives a total of 1,277,306,912. Tourism, culture, energy, environment, natural resources and climate change, a recurrent of 168,886,340, and development of 470 million. That gives a total of 638,886,340. Land, housing and urban development, recurrent of 144,424,284. That one has no development, and that gives the total, gives the same total. County Assembly, 859,760,300, and development of 20 million. That gives a total of 879,760,300. County Public Service Board, 113,019,457. There is no development, and that gives the total the same as recurrent. Lodwar Municipality, 53,049,332, and the development of 314,734,920.
That gives a total of 367,784,152. Kakuma Municipality, 27 million 21,000, sorry, 27,021,128, and then development of 716,242,240. That gives a total of 743,263,368. Lodwar County Referral Hospital, 122,500,000. There is no development, and that gives a total 122,500,000. Water ward development allocation, that one has no recurrent, and it has 1.5 billion, and that gives the total. That is now the summary allocation per entity. So in that regard, we want to move to the ward level, and I want to invite the honorable member for Katilu, who is also our, as we are making reference to it, the leader, our leader is we from majority, who is also the MCA for Katilu. As Mheshimiwa, you can take us through Katilu, and then Lobokat, Kaptir and Lobokat, and then finally we shall look at Lokichar and Kalapeta. Thank you. Karibu Mheshimiwa.
Asante sana. Haya ni makadirio yaliyopangiwa wodi ya Katilu. Nitaangalia Lokichar pia pamoja na Lobokat. Katilu ward, in health services, that is, we have water pump replacement at Katilu Sub-County Hospital, that is 1 million shillings. And then Kanaodon, in health services also we have equipping Kanaodon Maternity Ward at 4 million. Yaani Katilu, hospitali ya Katilu inapangiwa kununuliwa pampu ya maji shilingi milioni 1. Kanaodon dispensary imepangiwa chumba cha kujifungulia kina mama kuwekwa vifaa vyote kwa shilingi milioni 4. Alafu pia tuko na Katilu Hospital yenyewe tunapangia pia kuhakikisha kuwa maternity ward imewekwa vifaa kwa shilingi milioni 3. Vifaa vile ni kama vile vitanda na mattresses, magurudumu, magodoro. Katilu Lopur Dispensary imepangiwa kukamilishwa kwa shilingi milioni 5. Alafu pia Katilu bado Kalemngorok, dispensary ya Kalemngorok imepangiwa chumba cha kujifungulia kina mama imepangiwa kuhakikisha kuwa imewekwa vitanda na magodoro kwa shilingi milioni 4. Bado tukiendelea na Katilu Ward, Lokapel, mambo ya shule ya chekechea Lokoropos ECD Center itakamilishwa, imepangiwa kukamilishwa kwa shilingi milioni 5. Alafu pia tuko na Nabeye kurekebishwa kwa darasa la wanafunzi shule ya chekechea kwa shilingi milioni 2. Alafu pia tuko na Ward Admin Office Katilu Ward imepangiwa kurekebishwa, kukarabatiwa kwa shilingi milioni 3. Alafu mambo ya barabara imepangiwa kutengenezwa barabara, kurekebishwa barabara ya Lopur ya Katilu hadi Lokapel kwa shilingi milioni 4. Barabara pia ya Lopur imepangiwa, hiyo ni Lopur Ageles kuelekea Kalemngorok, imepangiwa kurekebishwa kwa shilingi milioni 3. Alafu pia tuko na barabara inayotoka Lopur kuelekea Kekamto mpaka Kekunyu ni shilingi milioni 3 ndio imepangiwa, imetengewa. Alafu kwa mambo ya agriculture, Katilu Irrigation Scheme imepangiwa kurekebishwa, kuondolewa kwa ile misitu iliyo hapo. Unajua Prosopis etira imepangiwa kufanyiwa hivyo kwa shilingi milioni 20. Alafu Korinyang pia, Korinyang Village Unit ambayo pia iko Katilu imepangiwa kufanyiwa restocking, kununuliwa mbuzi na kondoo kwa shilingi milioni 3. Kwa hivyo unapata hiyo ndiyo bajeti ya Katilu. Bajeti ya Katilu inakuwa shilingi milioni 63. Alafu tukielekea Lokichar, tukiendelea Lobokat, tukienda Lobokat imepangiwa miradi kadhaa.
Lobokat.
Kwanza kabisa mahali panaitwa Lobokat imepangiwa kwa governance, mambo ya amani, kuhakikisha kuwa tuko na amani, imepangiwa shilingi milioni 10. Shilingi milioni 10 inashughulikiwa kuhakikisha kuwa tuko na mambo ya amani. Alafu pia Nariamao mambo ya maji imepangiwa kuchimbiwa maji. Nariamao imepangiwa kuchimbiwa maji kwa shilingi milioni 5. Alafu Loyapat pia mambo ya maji, Loyapat pia imepangiwa kuchimbiwa maji kwa shilingi milioni 5. Lobokat pia utapata mambo pia ya elimu. Hiyo ni kuhakikisha kuwa darasa katika Loyapat, madarasa, vifaa vya kuchezea watoto imewekwa katika shule ya chekechea ya Loyapat kwa shilingi milioni 2. Alafu Agape pia mambo ya elimu, Agape darasa la ECD imepangiwa pia kununuliwa, kurekebishwa, kujengwa. Watajenga darasa pale Agape kwa shilingi milioni 2.5. Alafu ukienda pia barabara imepangiwa pia, hiyo bado ni Lobokat, imepangiwa kutengenezewa drift. Drift ni ile aina ya daraja ambayo itafanya maji yafuke kwa urahisi bila kubomoa barabara. Imepangiwa kufanyiwa hivyo kwa shilingi milioni 4.5. Kiendelea bado na Lobokat, Kainuk kwenyewe kwa mambo ya agriculture, mambo ya kilimo, mambo ya uvuvi pamoja na mambo ya mifugo, mambo ya kununua vifaa vya kilimo. Vifaa vya kilimo kama vile majembe, pengine panga, imetengewa shilingi milioni 2 ili kuhakikisha kuwa wakulima kule wanafaidika kwa kununuliwa pembejeo, hasa majembe na vitu kama hivyo. Na pia ukipata Kainuk pia imepangiwa kununuliwa kwa mifugo. Restocking. Restocking kwa sababu ya mambo ya kupoteza mifugo kwa ajili ya wizi imepangiwa shilingi milioni 5. Kwa hivyo shilingi milioni 5 imependekezwa kutumika kununulia wafugaji mifugo, wale wafugaji ambao wameathiriwa. Pia bado Lobokat imepangiwa mambo ya Kainuk dump site. Kainuk dump site, dump site ni mahali patakapotupwa taka. Imepangiwa, imetengewa shilingi milioni 4. Alafu vile nilivyoambiwa na mwenyekiti, nafikiri nitamalizia Lokichar ndio yeye apate kukamilishia hizo ward zingine mbili za Kusini pamoja na Arror. Na Lokichar, tukianza na Lokichar kwenyewe, kidogo tu tukija juu ya Lokichar, mambo ya hospitali imepangiwa kujengewa dispensary, na hii dispensary imepangiwa kujengwa Kamarese. Kwa hivyo kujengwa kwa dispensary imependekezwa kufanywa Kamarese kwa shilingi milioni 7. Alafu pia Lochwa kwa mambo ya hospitali pia kumepangiwa kukamilishwa na kuwekwa vitanda katika chumba cha kujifungulia cha akina mama Lochwa.
Imekadiriwa kwa imetengewa, imependekezwa kutengewa shilingi milioni 2.5. Alafu tuko pia Kang'eteze Kang'ole Mojeng, mambo ya hospitali, mambo ya shule imepangiwa kujengewa darasa. Kang'ole Mojeng imepangiwa kujengewa darasa la watoto wadogo, yaani chekechea, kwa shilingi milioni 3. Lochwakwan pia mambo ya darasa imetengewa pia shilingi milioni 3 ili kujenga darasa. Pia na Uyalin imepangiwa kujengewa darasa la chekechea kwa shilingi milioni 3. Kaodongiro Kadongolo pia haijaachwa nyuma, imepangiwa kujengewa darasa la watoto wa chekechea kwa shilingi milioni 3. Na Sajait pia imepangiwa kujengwa darasa kwa shilingi milioni 3. Sopel imepangiwa pia darasa kwa shilingi milioni 3. Alafu ukienda kwa mambo ya Lokichar tunapata na Bei, Lodupa na Lomuria, mambo ya tourism, culture, natural resources and climate change imepangiwa mambo ya mineral resources, supply and delivery of mining equipment. Imepangiwa vile vifaa vya kutafuta madini kama vile dhahabu imepangiwa kutumika, yani shilingi milioni 2.5 imetengewa area hiyo. Na ninashukuru sana kwa sababu nimepitia tayari Katilu, Lobokat na Lokichar. Kwa hivyo kazi kwako, mwenyekiti.
Asante sana mheshimiwa kiongozi wetu wa bunge kwa nafasi hiyo ambayo umetimiza vizuri. Nataka kuuliza ndugu yangu Wycliffe, naomba tu unisaidie sehemu ya Kaptir na Kalapata. Oh, alafu nani atasoma Kalapata, nani Lucas.
Asante sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Hapa tuna machache ambayo tutakwenda kwa upande ya Kaptir. Ya kwanza kwa Kaptir ni upande wa Juluk Health Services, wamepangia hapo kujengewa kwa nyumba ama chumba cha kina mama kujifungulia. Hiyo ni ya kwanza, ama maternity ward itajengwa kwa wametenga fedha milioni 5. Na pia vile vile Kaptir mahali inaitwa Naoyaregai, kwa upande ya hospitali wametenga completion works at Naoyaregai dispensary staff houses and fencing. Kwa hivyo wametengea kumaliza kazi iliyoanzishwa pale kwa hiyo dispensary na pia kujengea wafanyikazi na ua la hiyo dispensary kwa shilingi milioni 7. Pia vile vile tuko na Kaptir mahali inaitwa Kapelibok. Kwa mambo ya hospitali wanapangia kujengea wafanyikazi na kutengeneza ama kurekebisha dispensary ya Kapelibok, na wametengea shilingi 4,000 milioni 4.5 ama milioni 4,500,000. Pia vile vile katika Kapelibok kwa mambo ya hospitali wamepangia pia kujenga ua kwa dispensary. Ua ni mpya, concrete fence of dispensary, na wametengewa milioni 3.5 ama milioni 3,500,000. Pia vile vile Kaptir Lomirimdang kwa mambo ya shule wamepangia kwamba kuwajengea ama kumaliza kazi iliyoanzishwa pale kwa shule ya chekechea ya Lomirimdang na wametenga milioni 3. Kaptir pia vile vile mahali inaitwa na Kuamoru kwa mambo ya shule wametengeneza kurekebisha ama repairs of Nakuamuru ECD, shule ya chekechea ya Nakuamuru, na wametenga milioni 2.5. Pia vile vile katika Kaptir kwenyewe kwa mambo ya shule wameweka kununua vifaa vya michezo, purchasing of sports equipments, na wametengea milioni 3. Kaptir hapo Kapelibok mahali inaitwa Nakus Kaptir, Nakuse Kaptir wametengeneza kutengeneza barabara Barabara ama road maintenance of main road ya Nakuse Kaptir Road, na wametengea milioni 6. Kaptir na Kwamuru, kwa mambo ya agriculture, livestock development and fisheries wametenga livestock, I mean, restocking of shots, kurudishia watu mbuzi ambazo walipoteza, na wametengea milioni 4. Na Kaptir kwenyewe kwa upande wa ardhi, wameweka kujenga stage ya bodaboda katika Kaptir Junction na wametengea milioni 1.5. Kwa hiyo hiyo ndio kwa upande ya Kaptir. Asante sana, mwenyekiti.
Ejok noi chairman, erai nu ngarekineta na erekinitae naward na Alokalapata. Eyei tooma naward na Alokalapata akop na enyaritae Naaguro kori Nalamaru. Ngaperesio napalem nakolong tani aya neni, esaki asubakin tojoketa noi. Iwakitae ngaropiyae ngamilionio 4 ka ngamiyoe 3. Peipei nabo neni Kalapata eyei akop na enyaritae Ngomo, ngakiro a ngakipi. Ngakipi nakolong anangito Ngomo, esaki jik kiendelea tanang akop na enyaritae Kalale, ngamilionio 2 ka ngamiyoe 2. Eyei nabo akop na enyaritae Kakete, ngakiro a ngakipi, esubio ngaperesio ngamilionio 3 ka ngamiyoe 5. Katir, ngakiro esukul a ngide aluchik, ngamilionio 6. Katioko, esukul a ngide aluchik, ngamilionio 7. Nayanan Katon, esukul a ngide aluchik, ngamilionio nabo 7. Eyei akop na enyaritae Kotoro kori Katir ka Loperot, ngakiro a ngibaren. Esaki togielakina ngitunga lukolong aremiremete emoit aremi ngibaren kech, esaki agiel kotere ngaropiyae ngamilionio 5 ka ngamiyoe 5. Na akop nabo na enyaritae Nakali, esaki alumor Asailiad kori aronok napeleng egielanare ngibaren, ngamilionio 4 ka ngamiyoe 5. Ejok noi. Asante chair.
Asante sana Lucas, ambaye ni clerk wetu. Abala tolimu ngajepe anakosi ira ngitunga lu itemokino.
Temokino.
Asante. Ikoni neke kona gang, kila ward, award na lo Katilu, award na lo Lobokat, Lokichar, Kalapata, ka Kaptir. Ite iyong toma awaraketa naga, moi kiriamun sua ka ngitunga luche lu eponito, lu epote moi, akiriam ka sua, kotere akipotori ngakiro nugu nu eyana awaraketa naga. Kila award na Lokichar eyakar ngaropiyae amilionio 40. Erai sek kolong nakolong kichamakina ka ekapolon a county, erai ngamilionio 15. Ani kotere ayei ibore ni asakita tosubakina alotooma county, ibore enyaritae a stadium. Kotere ngoni imakar ngoni a stadium. Na tolimu na ngoni nyangana apolon atamar epedori akingarakin ngoni. Tamara county tolem iyong nakon. Ekitoodiu iyong ngaropiyae ngai ilemunete esi sodi kiatakinete kech, sodi atopedoreta atodukuneta stadium. Na abu egavanait lo yok, Governor Jeremiah Lomorukai Napotikan, kilip kila MCA, taramak ngasimon tama asaki kilip ngamilionio 10 kila ward. So, ngamilionio 15 ana kila ward, tolemara 10 kidong 14. Isingolikin iyong, eya ward nara 40 million. Arai milioni 40, milioni 40. Na ingoliki iyong award alo Katilu, gavana nabo, eya bere ngaropiyae nakolong etanakini ngaproject ani eyei atamar epote kiyaut ebuyere ngitunga. Ingoliki iyong kama Katilu, eyakar.
Kutoka Koskiria.
Kutoka Koskiria.
Lakini kuna swali ilikuwa nataka niulize. Ulize mabunge hapo. Nilikuwa nauliza kwa sababu sijasikia kama nimeiana penye ilikuwa tumepangia kuhusu Meyana, lakini nimesikia tu budget Lokichar, lakini sijasikia Lokichar ni nini itafanyika na nini itafanyika haswa pande ya Kapete Village, sababu nimesikia kila mahali imepangiwa, kila mahali inasema hii itafanyika, hii itafanyika, hii. Lakini sijasikia pande ya Kapete Village ni nini imepangiwa, kwa sababu tulikuwa tumepangiwa maji, hatujasikia.
Olimuki nitobonkia.
Hiyo ndio swali yangu.
Unajua lazima tuandike chini.
Okay.
Sijui kama tuna tobonge Pastor Jana.
Tobongo chena mag ni seteng na.
Nauliza
Ongina.
Lokichar ama Lowala Lokichar mere ni Turkana.